La Seneti ambapo waziri wa sekta ya afya Susan Nakhumicha amefika mbele ya Seneti kuhojiwa kuhusiana na masuala yanayoendelea katika sekta hiyo ikiwepo migomo ambayo inaendelea ya madaktari, maafisa tabibu na hata wale madaktari ama maafisa wa mahabara. Tutakuwa tunazungumzia hilo kwa ufupi na wageni wangu kabla ya kuanza mazungumzo ya siku kuhusiana na masuala ya gharama ya maisha. Karibuni kwenye kikao.
Asante.
Nafikiri tumemsikiliza Waziri Susan Nakhumicha akipeana baadhi ya masuala kwa muktasari ambayo anashughulikia kama wizara kuhusiana na hususan mgomo wa madaktari ambao umeendelea kwa zaidi ya mwezi mmoja, na vile vile ule wa maafisa tabibu yani clinical officer ukiwa umefika zaidi ya majuma mawili, na pamoja na wale maafisa wa mahabara. Maoni yako ni yapi kuhusiana na jinsi ambavyo wizara imeweza kudhibiti mgomo wenyewe?
Kwanza kabisa kuna shida katika Wizara ya Afya kuwa waziri haelewi ni nini anafanya. Ya kwanza, huko Wizara ya Afya kuna wataalamu wengi, madaktari ambayo wamekaa kwa hiyo wizara kwa muda mrefu, ambayo wanaielewa ni nini ndio mahitaji ya madaktari, ni nini ndio mahitaji inatakiwa hospitalini, ndio angalau wananchi wafaidike kuhusu vile maisha yao zilindwe kwa upande wa afya. Lakini tukiangalia vile waziri amechukulia mgomo wa madaktari, anaona ni kama vile wananchi walikuwa wanaenda mgomo ile inaitwa nini, maandamano, wakiangalia wakijipanga kusukuma serikali ndio angalau wasikie hawa.
Maandamano.
Hii sio hivyo. Madaktari wanasema kulikuwa na makubaliano tulikuwa nayo wakati ambao walikuwa wameanza mgomo yao mwaka 2017.
2017.
Na hiyo ni kitu ambaye ilikuwa wamekubaliana nao na ikakuwa ni sheria. Ya kwanza, CBA ikitengenezwa lazima waziri wa labor lazima awe huko, waziri wa treasury ile finance wa pesa lazima awe huko ndio assign pia, na public service wale ambao wanaajiri wafanyakazi wa serikali lazima pia hao wasign. Ndio hiyo CBA ndio ikatumika ngalau ile kitu walikubaliana itekelezwe.
Itekelezwe.
Shida ile iko ni kwamba serikali mpya ikija, tunasikia kuna shida fulani ambao hawawezi kutatua. Kuna jinsi ambayo hiyo tatizo pia inaweza ikaangaliwa ni namna gani wangeita madaktari kabla hao waende kwa mgomo, na kabla vitu hazijaharibika wangekaa na hao na waseme kwamba tuko na shida fulani, serikali saa hizi hali yake si nzuri, hatutaweza kutekeleza jinsi ambayo ama vile ambayo tulikuwa tumekubaliana ndani ya hiyo CBA.
Kwenye mgomo.
Kwa hivyo tungependa madaktari watuelewe kwa muda ambaye tutawapea ndio tushughulikie tena, tuendelee kushughulikia vitu ambayo tulikuwa tumekubaliana mwaka 2017.
Na 17.
Lakini naona ukipeleka, unajua mtu ambaye haelewi ni nini afya ama Ministry of Health, jinsi ya kufanya kazi ama management ya Ministry of Health ni tofauti kuliko ministry zingine. Ministry of Health ni combination ambayo iko na watu ambayo wataalamu tofauti tofauti ambayo wameletwa pamoja ndio washikane, ndio waangalie ama watunze afya ya nchi hii na wananchi wote. So inamaanisha kwamba kama waziri ambaye haelewi, waziri ambaye alikuja siku ambaye alikuwa anapigwa vetting huko bungeni wakati alikuwa ameappointiwa na president, alisema alifanya degree in pharmacy online. Hiyo ni kitu ambaye dunia nzima inaona kama ni joke tu, because hiyo ni si masomo ambayo inaweza ikathibitishwa popote. Si ambayo uende medical school ujifunze pharmacy online alafu ukuje useme unaweza kutibu watu ama upeane sumu, because dawa ni sumu. Kama huielewi vizuri na hujaisomea vizuri, lazima ukipatia watu itamaliza watu. Na ndio tunaongea juu ya cabinet secretary ambaye ana hiyo ama akili kama hiyo ama maarifa kama hiyo. Mimi nadhani shida ya Wizara ya Afya ni hii waziri ambaye hataki kutumia watu wake ambaye wako wataalamu ambaye wanaielewa vizuri hali ya Wizara wa Afya, ambaye wangeangalia tatizo la madaktari na wangesuluhisha hii. Saizi Wananchi ukiangalia huko chini, kila siku wananchi wanakufa, wakina mama
Jifungue.
wanajifungua huko nje, hata si kwa hospitali, wanajifungulia huko nje mahali ambaye hawapati. Hakuna watoto ambaye wanapewa tetanus, ile inaitwa immunizable diseases, na tunajua kama hao watoto hawajapewa hiyo ama mama hajasaidika, ile complications ambayo nchi italeta itakuja kwake, si ambaye kitu ambaye tunaweza kutatua, na pesa ambaye sahii wangepea madaktari bado tutakuja kuitumilia huko kutibu tena ugonjwa ambaye kama madaktari hii mgomo yao haingeendelea hivi tungezuia, na hiyo pesa tungeitumia kwa mahali ingine.
Nurdin, maoni yako ni yapi tukiangazia kikao ambacho kinaendelea Seneti?
Kwanza kabisa na nimemsikia waziri na kidogo nimehisi kama mimi ni mtalii au mimi ni mgeni Kenya. Sababu waziri ameweka taswira ya kwamba kila kitu kiko sawa. Madaktari malalamishi yao yote yanatatuliwa. Ametuambia vile wale ambao ni interns amesema tayari washafika vituo vyao vya hospitali, na kidogo tukiangalia barabarani tunao wanasema bado hawajaelewana, hakuna makubaliano ya fedha. Sababu ujue shida ambayo iko ni kwamba ile CBA ya mwaka wa 2017 kuna yale mapendekezo ambayo yako pale ndani, na ujue ni consent, kumaanisha ile ni order ya kotini. Sasa kama wataka kusema ni vigumu uweze kutimiza haki ile yao ya watu wale, kwanza ujue hapo awali kuna deni ambayo wanadai madaktari, kwa sababu tangu waingie CBA ile mpaka leo haijaitimizwa. Sasa kwanza kabisa, kwanza kuna deni. Hata kama kuna mazungumzo, lazima ujue kwanza kuna madeni ya kulipa. Mtaelezana mtalipa deni hiyo vipi. Kitu cha pili ni kwamba kama unaona kweli hiyo wanasema ni 206,000, kama unaona kweli ni mingi sana, basi uweze kuelewana. Huwezi kaa chini, daktari wanasema huwezi kaa chini uje useme utawalipa 70,000. 70,000 ile baada ya ushuru inakuja 40,000. Anasema na ile kazi ambayo wanafanya wauguzi wale 40,000 pesa kidogo. Sababu ujue huyu ni mtu ambaye anaingia asubuhi, aenda nyumbani, anaoga, anarudi usiku hadi kesho tena aendelee vile vile. Mtu yule anasema pesa ile unampa ni kidogo. Na kama anauliza hivyo, basi mbona msielewane? Unajua kuna ile inaitwa mediation ambayo waliambiwa na koti waende wazungumze kisha warudi. Lakini utazungumza vipi wakati waziri anaongea vile anaongea? Tumeambiwa tuje tuongee, lakini kabla hata tuongee tayari ushaamua na unasema vile ambavyo umeamua ndio hivyo. Tayari washaambiwa tena na rais ya kwamba hakuna pesa, muende juu mrudi chini, haitabadilika. Sasa tunaongea nini? Tunaambiana nini? Ndio maana nasema kuna shida ya uongozi na vile mambo ambayo yanaendeshwa vibaya, sababu wale ambao wameshika usukani, wale ambao lazima waonyeshe uongozi wametuangusha. Na ndio maana vile ambavyo anasema kuna wamama wanafaa wajifungue, kuna wale ambao wana matibabu wanafaa kupata, kuna wale watoto ni wagonjwa, watatibiwa vipi? Sababu ujue vile ambavyo sarakasi hii inaendelea, kwa sababu imekuwa sarakasi sasa, kwa sababu ni kila mtu ambaye anaonyesha kidole cha lawama. Vile ambavyo inaendelea, Wakenya wanaumia. Itafika mahali ujiulize, wewe ni kiongozi, kiongozi wa wapi? Kwa sababu unaongoza nini? Watu wote wakifa utaongoza nani? Sababu lazima maswali magumu yaulizwe. Na kama imemshinda kazi Nakhumicha, apewe kazi rahisi ama aende nyumbani. Sababu kile inaonyesha ni kwamba ameshindwa kuelewana na madaktari, ameshindwa kutatua shida ile. Na kama kweli hapo awali alisema kwamba shida hii ambayo ako nayo si yeye anaweza tatua, basi aonyeshe madaktari nani yule ambaye anaweza tatua. Kama kweli wewe imekulemea huwezi tatua, basi aonyeshe ofisi gani waende. Na kumaanisha kama yeye ameshindwa, basi mwingine yuko hapo. Kwa sababu hatuwezi shinda kila siku. Ni taswira ambayo unatupatia, ni taswira kila kitu kiko sawa, lakini chini vile wanasiasa wanasema kwa ground mambo ni different. Hatuwezi ishi kwa sababu watu wanaumia kila siku. Unasikia kuna watu ambao wanafaa kupata matibabu na hayapati. Kuna watu ambao wana zile ugonjwa ambazo ni terminal illnesses. Kila siku, kila uchao anafaa kwa hospitalini. Ataenda wapi kama hakuna wauguzi hospitalini? Ndio.
Hadi ya moja tu kabla hatujaenda mbali, naona waziri alisema huko bungeni kwamba interns already wameenda kazi, wamepewa barua, wameenda hospitalini.
Umepewa barua.
Now, swali moja nikiuliza ni kwamba kweli waziri anaelewa interns kazi yao ni nini kwa hospitali? Intern hawataweza kufanya kazi bila kukuwa na daktari ambaye
Taongoza.
Supervisor, ndio.
ata supervise hawa, na hiyo inaonyesha kwamba waziri haelewi bado. Najua kuna madaktari senior ambaye wako kwa wizara na wangemwambia kwamba madaktari hawa hata interns ukipeleka hawa, bila hawa madaktari hawataweza kuthibitisha
Kiini cha ugonjwa.
kiini cha ugonjwa yoyote, hawataweza kufanya kazi bila kuangaliwa. Dhamana ya kupeleka hawa huko ni kuwa na mtu ambaye consultant anaangalia hawa, ndio kitabu yao isahiwe, ndio waambiwe department fulani ya surgery ama ya watoto pediatrics ama ya obstetric ya kina mama, wapitie huko miezi tatu tatu, ndio angalau waone jinsi kazi inafanywa, ndio pia consultant aseme hawa wamethibitisha kwamba wanaweza kuendeleza kazi yao kwa hiyo department fulani. So inaonekana waziri bado haelewi ni nini ndio jinsi ambayo Wizara ya Afya inafanya kazi na jinsi ambayo madaktari zinafanya. Saa hizi kupeleka interns hospitali hawataweza kubadilisha vile ambayo saa hizi tuko, ni vile kuwa tuna nurses kwa hospitali bila madaktari, kukuwa na lab technicians bila kukuwa na lab technicians bila madaktari. So sidhani kama waziri bado ameelewa jinsi Wizara ya Afya inafanya jukumu yake.
Naam, tukiachana na hilo ambalo litakuwa tunaendelea kulifuatilia kule kwenye bunge la Seneti, tukitupa jicho kule na kufuatilia kikao hicho, tukiangazia swala kuu la leo ambalo ni gharama ya maisha. Tumeona awali rais akiwa anaendelea kushikilia msimamo wake wa yale masuala ambayo ameweka kama mikakati ya kuweza kuleta mabadiliko, ambapo wakati huo hakukuonekana kwamba kuna mabadiliko yote katika mfuko wa mwananchi wa kawaida. Na sasa hivi tumeona baadhi ya bidhaa muhimu ambazo zinatumika na mwananchi wa kawaida zikiwa zimeenda chini kwa gharama. Na tukiona tena rais akitoa kauli akisema kwamba anaongoza sio kwa umaarufu lakini kwa mikakati kuboresha taifa. Hili ni lile ambalo tulikuwa tunalitarajia, kwa sababu tulikuwa tunasema kwamba kazi haijaonekana, na viongozi wa serikali wakisema muda utolewe kwa rais kufanya kazi. Wakenya wanaweza sema sasa wameona matunda ya ile subra ambayo wamekuwa nayo, daktari.
Hadia, kwanza tushukuru Mungu. Saa zingine unajua ukifanya kitu fulani na Mungu awe na wewe, unaweza kubahatika na ile kitu ambayo unasema ama unaambia wananchi ifaulu. Kwa mfano, wakati ambaye enzi ambaye tulikuwa tunaongea juu ya gharama ya juu, kulikuwa na jangwa mrefu, kulikuwa na droughts, kulikuwa na cost of crude oil, ile mafuta ambayo inauzwa huko ng'ambo ambayo inakujia sisi, bei yake ilikuwa juu sana, na ilikuwa imekuwa juu kwa ajili ya vitu ambaye zinatendekea huko nje ng'ambo, ambaye Kenya haingeweza kuwa na nguvu yoyote ya kubadilisha.
Ya juu.
Lakini Mungu ametupatia kwa mfululizo
Mvua.
mvua season mbili ambayo tulipata mvua mingi. Serikali waliweka mikakati ambayo inasaidia wananchi wa kawaida wakiwa wanaenda kutengeneza mazao yao shambani. Hiyo ambayo kitu ambayo lazima tuishukuru. Lakini hizo mazao hazinge zaa matunda kama mvua yenyewe haingekuwa. So factor ambaye imeletea sisi sahi kwamba gharama ya maisha imepungua sasa na wananchi wameanza kupata nafuu ni ajili ya mvua ambayo tumepata na mikakati ambayo serikali walikuwa wameweka kusaidia wananchi ambayo kwa mashamba zao walipatia mazao.
Maisha.
Ya pili ni ile ambayo sasa nilikuwa nimesema hapo awali kwamba kulikuwa na bei ya crude oil ilikuwa nyingi. Sasa bei ya crude oil ilikuwa inapungua, lakini serikali yetu hawakuwa wanapunguza bei ya mafuta hapa nchini. Ikipungua kutoka huko nje bado tunaongeza, ikiongezeka bado tunaongeza. Hiyo ndio ilikuwa shida. Lakini saa hizi kwa vile bei ya huko nje pia imepungua na serikali wameanza kupunguza vile vile, wakiangalia bei ya nje na ya hapa walinganishe na waanze wameendeleza kupunguza. Hiyo inamaanisha kuwa sasa matunda ya mipango ambayo ilikuwa, mikakati ambayo ilikuwa imewekwa, saa hizi tumeipata. Hiyo ni kulingana na mafuta. Ile ingine ambayo lazima tuiangalie vizuri iwe muhimu kwetu ni kwamba Wakenya wakiangalia biashara zao ni nini ndio inatengeneza biashara ya mtu ya kawaida ndio ipunguze bei ya vitu.
Ni mazao ambayo wanapatanga, na zile mazao zimepatikana ni zile ziko nchini, sio ambaye zile tuna. So sasa chakula ambayo tulikuwa tunakula haitoki nje. Mbeleni hapo awali chakula yote ilikuwa inatolewa nje, ndio angalau tutumie. Unakumbuka mahindi ilikuwa inatoka Komesa, sukari ilikuwa inakomesa, mchela inatoka mahali ingine, na hiyo ndio ilikuwa inaongeza gharama ya maisha.
Mchele.
Saa hii unga iko chini sana. Kwa nini? Mahindi ambayo zinakuja kwa hizi mafactories ambayo zinatengeneza unga zinakuja kwa bei nafuu. Sasa ukipata mahindi kwa bei nafuu na sitima imepunguzwa kwa ajili mafuta imepungua, lazima hiyo ina faida kwa mwananchi wa kawaida, ndio maisha yake iwe sambamba, lazima waipate ile kitu ambayo wanapata hapa nchini. Mazao yao lazima itoke hapa nchini. Ndio hiyo imebadilisha maisha, gharama ya maisha. Na vitu zinaweza kubadilika tu. Tukiona bei ya crude oil ya nje huko iongezeke, lazima vitu zitaongezeka. Tukiona drought ianze tena, vitu ziongezeke. Tunaomba Mungu ugonjwa isikuje. Tunajua kuna ile vitu locust ambayo zinakujanga saa ile mvua ikinyesha sana, tunaomba isikuje, kwa vile hiyo pia inaweza ikadhuru mazao ya huko ambayo wananchi wangepata kutoka mashamba zao.
Naam, nitakuwa narejea kupata maoni ya Nurdin kuhusiana na ni yapi anahisi labda yamechangia katika kurejesha chini pia gharama ya maisha, na labda tu kwa mwananchi wa kawaida ambayo atakuwa anapata manufaa zaidi hususan kwa kushuka kwa bei ya mafuta ambayo ilikuwa pia inawalalamisha sana wananchi wengi kuhusiana na masuala mengine ambayo yalikuwa yanapelekea kupanda kwa bidhaa na bei za bidhaa zingine muhimu kutokana kwa kuwa juu kwa bei ya mafuta ya petroli. Naingia madukani mtazamaji, nitakaporejea nitakuwa naendelea na mazungumzo haya na kusihi usiende mbali.